Hello, mambo vipi? This is Rise and Jenny na hii ni screenshot ya Kajenjere TV, kipindi ambacho kinakupa stories mbalimbali ambazo zimeweza kugonga headlines mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Kama ulikuwa bado huja subscribe channel yetu, bonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tukizipandisha. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Hii wiki kumekuwa na mambo mbalimbali, kulikuwa na fainali za CHAN ambapo Zuchu ameenda kutuwakilisha kwenye michuano hiyo, amekuwa ndo headliner performer kwenye michuano hiyo. Lakini bwana, siku ya leo nataka mimi na wewe tu discuss jambo moja. Hivyo wewe unadhani mafanikio ni nini? Mafanikio yanakuja kwa njia ya kupambana sana, kusoma sana ama kutumia akili nyingi? Moja kati ya klipu ambayo imeweza kutembea sana wiki hii hapa ni klipu ambayo ilikuwa ikimwonyesha Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz, Jux pamoja na Marioo wakiwa kwenye ndinga moja kali sana wakielekea maeneo fulani hivi, na Diamond Platnumz alisikika akisema kwamba watu waache kulalamika kwa sababu wamekuwa wakilalamika misimu yote. Msimu wa kwanza wamekuwa wakilalamika maisha ni magumu, msimu wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na hata huu msimu wa sita, na hivi sasa tunaelekea uchaguzi.
Na mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku si wote tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa hela za bure hapa. Mimi si hela za bure, Marioo apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure, Dimpoz za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asifa na si kufanya kazi asile.
Asile.
Na kauli ambayo Diamond Platnumz ameweza kuitoa kwamba watu wafanye kazi na waache kuilalamikia serikali, comments za mashabiki zimekuwa ni nyingi sana. Sasa hapa nitaenda kupitia baadhi ya comment tu ili kukupa wewe highlight ya kile ambacho mashabiki wameweza kukiongelea. Kuna huyu shabiki mmoja ameweza kucomment akisema kwamba kipindi ambacho huna hela ulikuwa usemi hayo, hatuishi milele hapa duniani. Pia shabiki mwingine akacomment hapo hapo akisema yaani Ommy na kutuzomea kabisa, unatuzomea na kutucheka juu. Mwingine akaja hapa chini na kusema Ommy ulikuwa unakaribia kufa, tukalalamika na Mungu we mpaka ukarudi kuwa mtu tena, na leo hii unatukejeli maskini tuliosimama na wewe. Pia mashabiki waliendelea kutoa mapovu yao hivyo hivyo kwenye comment section. Huyu hapa mwingine akasema hii clip tunaitunza itatusaidia baadaye, yaani wakianza kuomba misaada ya figo. Mwingine hapa alicomment hii leo hii Watanzania waliowapa hao umaarufu ni wavivu na wajinga. Sawa matajiri mnaojituma kuliko wengine, ni swala la muda tu na muda utaongea. Shabiki mwingine amekuja na comment akisema hii kauli inawahakikishia mtarudi na kuomba msamaha, mark my words. Hizo ni baadhi tu ya comments za mashabiki ambazo wameweza kuzicomment kulingana na clip ambayo imeweza kusambaa mitandaoni, ambapo Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz wamekuwa wakiwasisitiza kwamba watu wafanye kazi, waache kuilalamikia serikali. Na sio mashabiki tu ambao wamelalamika, wapo pia baadhi ya wasanii wameweza kuja juu na kumtaka Diamond Platnumz aweze kuja na kuomba radhi kulingana na kauli yake ambayo ameweza kuitoa kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja ya msanii huyo ni Roma Mkatoliki, ameweza kusema mashabiki ama Watanzania ambao wamemfikisha Diamond hapo alipofika hivi sasa, ndo Diamond Platnumz ameenda mtandaoni na kuwasema kwamba wao ni wavivu na hawafanyi kazi. So Roma Mkatoliki in short term amemtaka Diamond Platnumz aweze kuja hadharani na kuomba radhi kwa mashabiki zake. Mimi na yeye leo nataka tu discuss. Wewe unadhani mafanikio yanaletwa kwa njia gani? Njia ya kuhustle sana, njia ya kutumia akili sana, Au njia gani? Kwa sababu wapo wengi, wapo wazee wetu, wapo mababu zetu ambao wameanza kustruggle ama kuhustle ama kutafuta maisha kwa kipindi kirefu. Wako ambao wako wanachimba madini lakini still mpaka leo hawajafanikiwa. Wapo watu ambao wamemquote Diamond like in a negative way, wameweza kusema kwamba Diamond ameongea hivyo kwa sababu yeye tayari amefanikiwa. Wewe unadhani wapo ambao wamesema Diamond ameongea hivyo kwa sababu yeye tayari amefanikiwa ama yuko tayari kwenye mstari wa mafanikio, ndio maana anaongea hivyo? Laiti kama angekuwa still bado hajafanikiwa, asingekuwa anajeuri ama asingekuwa na uwezo wa kusogea mbele na kusema maneno hayo ambayo ameweza kuyasema kwenye mitandao ya kijamii. So mimi na wewe hapa leo nataka tu discuss. Wewe unadhani ama wewe hapo mafanikio yako yamekuja kwa njia gani? Kwa njia ya kutumia akili sana ama kwa njia ya kutumia nguvu nyingi sana? Ambapo wapo watu wengine wanaamini mafanikio ni bahati ama mafanikio anapanga Mwenyezi Mungu. Mimi sijui, mimi na wewe hatujui. Kila mtu ana vile ambavyo anaamini. Mtu mwingine anaamini kwenye kufanya kazi sana ndo anaweza akafanikiwa. Mtu mwingine anaamini kwenye kufanya ibada sana ndo anaweza akafanikiwa. So hiyo ni moja kati ya story ambayo imeweza kutake headline kwenye mitandao mingi ya kijamii. Watu wengi wameweza kuja juu na kumsema Diamond Platnumz. Pia tunaona msanii wetu Zuchu, kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea hapa katikati, mitandao ya kijamii ama vyombo vya habari vimeweza kusambaza habari ambazo WCB wenyewe wamekuja masaa kadhaa hapo nyuma wamekuja kuclear kwamba hizo habari ambazo zilikuwa zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ile show ambayo ameifanya mwanadada Zuchu akiwa nchini Kenya, kwamba wakati ana perform na mashabiki walikuwa wakiimba wimbo wa taifa, wameikanusha na wameweza kupost video ambazo zikiwaonyesha mashabiki walikuwa wakienjoy muziki ambao alikuwa anauimba Zuchu, ama walikuwa wakienjoy performance ambayo alikuwa akiifanya Zuchu. Wewe hapo mtazamaji wangu, unadhani hivi vitu ambavyo vyombo vya habari wanakuwa wanavifanya ama hizi story ambazo vyombo vya habari wanakuwa wanazisambaza bila kufanya research, bila kuwa na uhakika ama kwenda kwa watu husika na kuwauliza vitu in details, do you think ni vitu sahihi? Mi kwa upande wangu I don't think kama ni sawa, na tunakuwa tunamkosea msanii wetu, kwa sababu sisi kama Watanzania tunapaswa tuje mbele kumtetea msanii wetu, sisi tuje mbele kumtia moyo msanii wetu, kuappreciate kile kitu ambacho anakifanya ili aweze kwenda mbele zaidi zaidi na zaidi. So swali ambalo nakuacha nalo siku ya leo, wewe unadhani mafanikio ni nini? Hii ilikuwa screenshot ya Kajenjere TV, ulikuwa na mimi Rising Jenny. Until next time, make sure una subscribe channel yetu, pia usisahau kucomment, kulike na kushare.